Mamlaka ya hali ya hewa mkoani Arusha imewataka wananchi kuendelea kufuatilia utabiri wa hali ya hewa kwa msimu huu wa masika ili uweze kuwasaidia wakulima na wafugaji katika shughuli zao za kilimo kulingana na mvua zinazopatikana. Joakim Filipo, meneja wa mamlaka ya hali ya hewa mkoa wa Arusha, ameyazungumza hayo alipokuwa akitoa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa mkoa wa Arusha wenye wilaya 6 na kusema wilaya hizo zinatarajia kuanza kupata mvua wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi.
Naitwa Joakim Msisi Filipo, ni meneja wa Mamlaka ya Hali ya Hewa kituo cha Arusha, nikiwa nawakilisha pia mkoa mzima wa Arusha katika majukumu yangu. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilitoa utabiri wa hali ya hewa wa masika tarehe 22 mwezi wa pili. Utabiri wa masika unahusisha ile mikoa ambayo inapata mvua mara mbili kwa mwaka. Kwa kawaida huwa tunaita bimodal, na mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo inapata mvua mara mbili kwa mwaka, yaani mvua za vuli na mvua za masika. Msimu huu ambao tumeutabiri ni msimu wa masika, na mvua zake huwa zinatarajiwa kuanza mwezi wa tatu na kuishia mwezi wa tano. Sasa katika utabiri wetu huu ambao tumeutoa ni kwamba katika nyanda za juu kaskazini ya mashariki ambao mkoa wa Arusha ni ukiwemo, tunatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Nitaeleza vizuri kwamba tuna maana gani tunaposema hivyo. Na katika ukanda huu pia tunategemea kwamba mvua zianze wiki ya pili ya mwezi wa tatu, yani wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi huu wa tatu, na kuisha kwake natarajiwa wiki ya tatu na ya nne ya mwezi wa nne, ya mwezi wa tano. Hiyo ni kwa ujumla wake kwa nyanda za juu kaskazini ikiwemo mkoa wa Arusha. Lakini mkoa wa Arusha una wilaya zake sita. Kwa hiyo tutadadavua wilaya moja hadi nyingine ili tuweze kuona kwamba utabiri huo unaendaje kati ya wilaya na wilaya. Tukianza na wilaya ya Monduli, utabiri kama nilivyoambiwa mwanzo, utabiri wake unakuwa mvua za wastani hadi chini ya wastani kwa eneo letu. Na tunapozungumzia kwa kawaida wastani wa mvua za masika kwa wilaya ya Monduli zinakuwa ni milimita 280 hadi 420. Hizo ndo tunaoita wastani wa mvua. Kwa unapoambiwa zinaanzia wastani hadi chini ya wastani, maana yake tunategemea hazitazidi hizo milimita ambazo ninazowaambia. Lakini katika mkoa wetu tunatarajia mvua zitaanza mapema katika wilaya hii ya Monduli kuliko wilaya zingine. Kwa maana yake ni kwamba zitaanza wiki ya pili ya mwezi Machi na kuisha kwake itakuwa wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Wilaya ya Arusha utabiri wake kama nilivyosema hapo mwanzo ni wastani hadi chini ya wastani. Na tunapozungumzia wastani wa wilaya ya Arusha ni mita 280 490 wastani wa mvua za masika. Wilaya ya Arusha mvua inatarajia kuanza wiki ya tatu na ya nne ya mwezi huu Machi, na kuisha kwake ni wiki ya tatu na wiki ya nne ya mwezi Mei. Wilaya ya Arumeru utabiri kama nilivyoeleza hapo mwanzo, wastani hadi chini ya wastani. Na maana ya wastani katika wilaya ya Arumeru kwa kawaida ni milimita 420 hadi 490 tunapozungumzia wastani. Na mvua zake zinatarajiwa kuanza wiki ya nne ya mwezi huu, yani ya mwezi Machi, na kuisha kwake ni wiki ya tatu hadi ya nne ya mwezi Mei. Hebu tuangalie wilaya ya Ngorongoro. Wilaya hii mvua zake pia ni za wastani hadi chini ya wastani, na tunapozungumzia wastani kwa wilaya ya Ngorongoro ni milimita 80 hadi 360. Na mvua zake zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza mwezi Aprili kwa wilaya ya Ngorongoro. Hali kadhalika wilaya ya Karatu Ni mvua za wastani hadi chini ya wastani, na wastani kwa wilaya ya Karatu ni milimita 280 hadi 360. Na mvua zake zinatarajiwa kuanza wiki ya mwezi Aprili kama ilivyokuwa Ngorongoro, na mvua zake zitaisha wiki ya tatu na wiki nne ya mwezi Mei. Wilaya ya Longido tunatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani, na kwa wilaya ya Longido tunapozungumzia mvua za wastani maana yake ni milimita 280 hadi 420. Na mvua zake tunatarajiwa kuanza wiki ya kwanza mwezi Aprili na kuisha kwake ni wiki ya tatu hadi ya nne ya mwezi Mei. Tumeshaona utabiri wa wilaya hadi wilaya. Sasa niseme tu kwamba katika utabiri huu pia tunatarajiwa kiwango cha juu cha mvua kitapatikana mwezi Aprili kwa wilaya zote hizi ambazo nimezitaja. Tunaposema kiwango cha juu cha mvua sina maana kwamba mvua kubwa, isipokuwa mvua inaponyesha huwa tunaipima. Kwa hiyo tunapozipima matarajio yetu mvua ambayo itapatikana kubwa, itapatikana kiwango kikubwa cha upimaji wa mvua ni kwa mwezi Aprili ukilinganisha na mwezi wa tatu na mwezi wa tano. Lakini pia kuna uwezekano wa kutokea vipindi vya ukavu wa siku 10 na kuendelea, hususani mwezi wa tatu. Maanake kutakuwa na dry spell tofauti na mwezi wa nne ambao hatutegemei kuwa na dry spell ya siku 10 na kuendelea. Kwa hiyo huo ndo kwa ujumla niseme kwamba ndio utabiri wetu wa msimu wa masika. Lakini pia kuna ushauri pia kama mamlaka tunatoa kwamba pamoja na kutoa utabiri huu, tunawataka wananchi waendelee kufuatia tabiri zetu zingine ambazo tunazi update. Huwa tunatoa utabiri wa siku wa masaa 24, kuna utabiri wa siku 5, siku 10, mwezi na kadhalika. Kwa hiyo wakiingia kwenye website yetu www.meteo.go.tz, hizo tabiri ninazosema wanazipata. Itawasaidia sana pia kujiupdate na utabiri wa muda mrefu, kwa sababu huu ni wa miezi mitatu, lakini pia katikati tunatoa tabiri kila siku na pia tunatoa tahadhari pale inapobidi. Lakini kingine ambacho nataka niwaambie ni kwamba mamlaka ya hali ya hewa pia inatoa ushauri kwamba wananchi wetu wakiwemo wakulima na wafugaji wenyewe wana maafisa ugani wao, wawe mkulima awe mfugaji. Kwa hiyo ni vizuri kutumia ushauri ambao maafisa ugani wanautoa, especially kulingana na mvua ambazo zinazopatikana ili waweze kuvuna vizuri. Kingine ambalo nitaka niwaambie kwamba katika utabiri tuliotoa mwaka huu, mamlaka imetoa utabiri na kuambia wananchi kwamba mvua za mwaka huu za msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita wa masika ni kwamba zina mtawanyiko mzuri na zitakuwa za kuridhisha. Ni lugha ambayo najaribu kuweka vizuri ili ieleweke kwamba ukilinganisha na msimu uliopita kutakuwa na mtawanyiko kwa maana mvua inaweza kanyesha hapa afu Sakina kule wasipate, sehemu nyingine wasipate, lakini unaposema mtawanyiko maana yake inakava eneo kubwa kidogo, sio zile tunaita hapa, sehemu nyingine wanakosa. Kwa hiyo huo ndo utabiri, ndio taarifa ambayo nimeiandaa kwa ajili ya utabiri wa msimu. Lakini pia tukumbuke kwamba kipindi hiki ndio kipindi ambacho jua linaelekea kuwa la utosi. Kwa maeneo yetu tuko kwenye jua la utosi. Kwa hiyo kuwepo kwa jua ni lazima liwepo, sio swala kwamba labda limekuja kwa ajili ya kuchemsha ya kuactivate mvua inyeshe. Hiyo inaweza ikawa sio sababu, lakini pia kipindi sisi mvua inapatikana kutegemea na mwenendo wa ukanda wa mvua. Ukanda wa mvua sasa hivi ndio unatoka kusini kuelekea kaskazini. Kwa maana unapo inaelekea kwenye eneo letu. Na ili mvua iweze kupatikana, tunategemea pia kuimarika kwa mifumo ya mgandamizo wa hewa iliyokuwa kule kusini. Kwa hiyo mifumo ya mgandamizo wa hewa kule kusini kwa mujibu wa utabiri wa siku 10 ambazo zimeanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 inaonyesha kwamba mgandamizo wa hali ya hewa kule kusini umeanza kuimarika. Na kuimarika maana yake unasogeza mfumo wetu wa mvua kuelekea huku. Kwa hiyo tunategemea kwamba mvua zinakuja kama nilivyowaambia katika Katika muda ambao niliwaambia, na huo ukanda wa mvua tunaita ITCZ, Intertropical Convergence Zone, iwe yenyewe ndio inayotembea na hiyo mvua. Kwa hiyo inapokuja kukaa overhead ndipo ambapo tunapata mvua za masika. Kwa hiyo na huo ukanda wa mvua pia unatembea na joto. Kunapokuwa na baridi huo unapotea. Na kwa mantikio ni kwamba tunategemea kama mifumo ya kusini itaendelea kuimarika, especially baada ya kuondoka kwa kimbunga Freddy, sababu kimbunga cha Freddy kiwa kimeathiri sana hali ya hewa ya kule kusini, kwa maana kimbunga mgandamizo mdogo wa hewa. Mgandamizo mdogo wa hewa unapokuwepo hauwezi kuruhusu mgandamizo mkubwa ukawepo. Kwa hiyo kwa sababu kimekufa, tunaamini kwamba kama hakutatokea lingine, tunaamini kwamba tutapata mvua tu za masika kama tulivyotarajia.